Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Hatua TV inahakikisha unakuwa karibu zaidi na stori tofauti tofauti za mastaa nchini Tanzania, lakini pia matukio mbalimbali nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa ujumla tunagusa popote pale unapotakiwa kuwepo. Unapata habari yoyote unaotakiwa kukufikia. Moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii nchini Tanzania kwa sasa ni juu ya Harmonize kuwa attacked na baadhi ya watu. Ni kama anapitia wakati wa kusemwa hivi. Ni kama anapitiwa wakati wa kuzungumziwa. Japo zingine anazitengeneza mwenyewe namna ya yeye kuzungumziwa, lakini issue zingine zimekuwa kama ugomvi hivi, wengine wamekuwa wakimu appreciate kidogo. Miongoni mwa kitu ambacho kinafurahisha ama kinachekesha sana kwenye game ya Bongo, mtu yuko tayari asipromote kazi yake lakini aimseme mtu mwingine. Mtu yuko tayari asizungumzie kazi anayoifanya hata kama zinafanana, ila asifie kazi ya mtu mwingine, na ndicho kilichomkuta bwana Baba Levo ambaye anajiita kabisa yeye saizi ana focus na Diamond Platnumz na ni chawa wa Diamond Platnumz, na amethibitisha kabisa kwamba yeye ndiye chawa Promax kabisa wa Diamond Platnumz. Sasa katika uchawa wake bwana anataka kutengeneza mazingira ya wengine pia kutoelewana, kitu ambacho Harmonize ni kama amekishtukia hivi na amemwambia kabisa aache roho ya korosho. Na miongoni mwa kitu ambacho Harmonize amekuja kukijia juu kabisa ni kugombanishwa ama kulinganishwa na mfalme King Kiba, jambo ambalo amelipinga kabisa kwamba bwana Baba Levo aache unafiki na wala aache kumlinganisha na King. Na hii inakuja muda mfupi mara baada ya interview ambayo ameifanya Baba Levo akimzungumzia Harmonize kwamba amesikiliza album tofauti tofauti, lakini katika album alizozisikiliza ya Harmonize hamna kitu. Ni pumba kabisa, ni chenga, ni hakuna jambo lolote ndani ya album husika. Sasa Harmonize katika swala hili amesema miongoni mwa vitu ambavyo hapendi ni kulinganishwa na mtu kama Alikiba, kwamba yeye ni mkongwe na ni mkubwa kwake. Kwanza kabisa ngoja nikusikilizishe sauti ya Baba Levo akilizungumzia sakata la album.
Yetu hii ya Bongo Flava ametoa albamu ambayo iko kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake ni sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja, ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize, unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage. Na kirandage, kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku, piga moja Alikiba, piga moja huku, piga moja Alikiba, piga moja huku, afu ufananishe, ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti. Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake ni sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja, ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize, unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage.
Yes, hiyo ilikuwa ni comment ya bwana Baba Levo ambaye kama nilivyokujulisha awali ni kwamba aliipondea kabisa album ya Harmonize, lakini pia si kuipondea peke yake, akailinganisha na album ya Ali Salehe Kiba, moja kati ya kitu ambacho Harmonize hapendi kabisa na huwa hataki ama hafurahishwi na mtu kumlinganisha yeye na wakongwe.
Albamu ya Alikiba.
Na alisema yeye anafanya mziki wake very peacefully, na anasema miongoni mwa kitu ambacho kinamfanya yeye awe vile alivyo, kwa sababu hashindani na mtu yeyote, na anasema anaamini katika kila mtu kushinda mechi zake. Yes, miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikubwa kupita kawaida ni juu ya sakata hili ambalo Harmonize amekuja kulizungumza. Of course ni kwa muda mrefu sana Baba Levo amekuwa akimwattack Harmonize, lakini Harmonize anakuwa kimya. Sasa katika hili nadhani uvumilivu unamshinda. Kiuhalisia huwezi sawa, watu mnaweza wakawa wanalinganisha namna ambavyo watu wanafanya vizuri, wanasikika, muziki unaenda mbali, lakini Ali Salehe Kiba kama King, of course heshima yake anayo na iko pale. Hata Nasibu mwenyewe japo ndo hivyo, ni mtu ambaye wanavutana sana na Ali, lakini anatambua kwamba kuna heshima ambayo Ali anatakiwa apewe. Kiuhalisia, miongoni mwa vitu ambavyo twende mbele turudi nyuma vinatakiwa kuheshimiwa ni moja kati ya projects ambazo Ali Kiba amewahi kuzifanya. Album ya Only One King of course ni moja kati ya album ambayo inakuja kuthibitisha kilichoimbwa, imekuja kuthibitisha maudhui, imekuja kuthibitisha title ya album husika. Haimaanishi kwamba wasanii wengine hawajatoa album nyingine nzuri ama wametoa album ambazo hazina maana au EP hazina nguvu, lakini tukizungumzia heshima, nadhani Harmonize yuko sahihi sana kwamba kunatakiwa kuheshimiwa kwa watu ambao wamechangia kwa muziki huu kufika hapa ulipo. Moja kati ya kitu ambacho amekifanya ni kusikiliza nyimbo za Ali Kiba. Aliwahi kuisifia Utu. Alisema ni bonge moja la ngoma kali kabisa kutoka katika album ya Only One King. Lakini pia bado miongoni mwa vitu ambavyo vimekuwa vikubwa zaidi na vimebeki headline ni kwamba Harmonize kazungumza mara kadhaa kwamba hana uadui wowote na King, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba ilifikia hatua mpaka wakapiga picha pamoja. Sasa unapokuja kuzungumza mtu kama Baba Levo kumlinganisha Ali Kiba na Harmonize, wakati Harmonize anapambana kutengeneza amani kati yake yeye na kaka zake, kati yake yeye na Kings Music Record, alafu mtu mwingine anakuja kuzungumza maneno kama haya, kidogo yanakuja discourage kwa namna moja ama nyingine. Lakini kikubwa ni kwamba wao they are peace, they are cool, na hawana namna yoyote ambayo wanaweza wakashindwana. Kiuhalisia Baba Levo ni mtu ambaye anazungumza neno lolote ambalo linamjia katika kinywa chake, lakini sometimes pia huwa anaongea logic sana. Ukizungumzia Baba Levo sidhani kama unaweza ukataja kama mtu mkurupukaji tu. Ni miongoni mwa watu ambao of course katika kumsemea Diamond Platnumz huwa achekechi. Hapo tunakubaliana, liwe baya liwe zuri, yeye anasema bado atasimama na Diamond Platnumz. Kwamba haijalishi Diamond anafanya nini, yeye kwa sababu ni chawa wake, basi atasimama kumzungumzia ama kumsemea kwa namna yoyote ile. Sasa katika swala la kumgombanisha ama kumlinganisha Harmonize na Ali Kiba, bwana Harmonize amepinga kabisa, hahitaji swala hilo, na kiuhalisia anasema kabisa waache roho ya kukunja, waache roho ya kurosho. Nadhani mnakumbuka muda mwingi sana Harmonize aliwahi kuzungumzia juu ya namna ambavyo uhasama wake na WCB, vita yake ilivyokuwa kubwa na namna ambavyo nguvu zinatumika katika kufanyiana hayo yote ambayo wanafanyiana, na namna ambavyo anasisitiza kila mmoja kufanya kwa nafasi yake ama kushinda mechi zake. So akikutana na comments kama hizi ama akikutana na kazi kama hizi za kina Baba Levo, ni kama anaturemind yale yale ambayo alishazungumza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaweza kawa wanatumwa kumchafua mtu mwingine kwa maslahi ya kwao binafsi. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Dondosha comment yako hapo, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kutana on notification kupata video zetu punde tu zinapowekwa hewani, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki na kulike video zetu hapo chini. Acha comment, maana Hatua TV with you everywhere.